Sawa, umekataa hili jambo, lakini ni vema tungejadiliana mambo mawili matatu kwanza.
Kusema kweli mchungaji, mimi nafsi yangu inanisuta sana. Vile unavyohubiri kuhusu masuala ya uasherati, alafu na sisi tunavyofanya hapa, naona ni vitu viwili tofauti. Sio uongo mchungaji, kuna kipindi nilianza kuvutiwa na maombi yako, lakini sasa hivi du.
Unajua hili jambo ni huenda Mungu ndo ameliunganisha litokee, na kwamba kuna jambo hapa linaendelea, labda tungewekana tu sawa. Wale wazee wa kanisa wamekutana, kuna jambo wamejadili, mimi sijui ni jambo gani wamejadili, lakini nina asilimia kubwa itakuwa ni kuhusiana na hizi ishu za mimi na wewe labda.
Mchungaji, kama wale wazee wanajua, sina mkeo watakuwa na hizi taarifa.
Kwa ninavyomjua mimi mke wangu, ni lazima tu angeniuliza juu ya hili jambo.
Mchungaji, kuna kipindi uliniambia utanijengea nyumba na kuna mambo mengi yakaja hapa katikati. Basi kama unanipenda nihamishe kwenye huu mji.
Ni kweli kabisa tulijadili mambo mengi sana, lakini ulinivunja sana moyo ulipofanya abortion ya mimba yangu.
Mchungaji, ile ilikuwa ni aibu sana kwa sababu hata mdogo wako alishakataa kabisa kunioa mimi. Unafikiri ingekuwaje?
Ana, natamani sana ungenijua mimi kiundani, lakini tatizo lako ninakuona kama mguu mmoja upo ndani, mguu mwingine upo nje. Nafikiri labda ingekuwa ni njia nzuri sana ya kuishi mimi na wewe.
Mbona unatumia nguvu kubwa sana kunihadaa? Kwani jambo gani kubwa unalitaka kutoka kwangu?
Hakuna jambo kubwa, ni mapenzi tu ambayo mimi ninayo juu yako wewe. Unajua maisha yanabadilika sana. Mwanzo nilikuwa kama vile mimi nalazimishwa na wewe, lakini sasa hivi mimi ndio nakubembeleza wewe.
Mimi hii ni mara yangu ya mwisho kabisa kufanya hivi. Ninaomba uniandalie hela nihame kabisa huu mji.
Wala usifikirie kufanya hivyo. Kuna jambo ninataka nikueleze hapa. Kesho nitakuchukua, kuna mahala nitakupeleka. Ninakwambia kabisa. Hizi tetesi za kwamba mimi na wewe tupo hivi zitaisha kabisa. Alafu pia jambo kubwa la pili, waumini wataendelea kuja kanisani vizuri, na hata wale wazee wanaoanzisha vikao vya kugoma, mambo yatakaa safi kabisa.